Hapo ndipo Haji na yeye alipoanza kulia kule ndani ya chumba cha selo alichofungiwa, huku akitamka, "Baba, ah baba, baba umeniacha baba." Wakati huo huku askari polisi wakimtaka Faraji atoke nje kutokana na sauti za kilio. Hivyo Veronica alimshika mkono shemeji yake akatoka naye nje huku akimbembeleza, na kisha moja kwa moja wakaelekea katika hospitali ya Temeke kwa ajili ya kufuatilia taratibu za kuhifadhiwa kwa mwili wa marehemu Mzee Ibrahim Kawela. Lakini muda wote huo Faraji alionekana kutojiweza kabisa kutokana na kuwa amempoteza baba yake mzazi na pia kaka yake ambaye ndo tegemeo la familia yao yuko selo kutokana na shutuma za kuhusika na mauaji. Baada ya kukamilisha taratibu za kuhifadhi mwili wa marehemu katika chumba cha monchwari, ndipo Veronica alimshika mkono shemeji yake huyo, wakaingia ndani ya gari na moja kwa moja wakaelekea nyumbani kwa marehemu Mzee Ibrahim Kawela, ambapo mara baada ya kufika pale wakamkuta Mrs. Ibrahim Kawela pamoja na Zuena wakiwa wanamalizia kujiandaa ili waelekee hospitali kumuona mgonjwa. Lakini Veronica aliweza kuongea na shemeji yake Faraji kabla hata hawajaingia ndani, akimwambia maneno kumtia faraja ili lengo lake asije akaenda kutoa taarifa ya kifo cha baba yao kwa pupa na kupelekea hali mbaya kwa Zuena na hata Mrs. Ibrahim Kawela. Hivyo kutokana na maneno hayo ya Veronica ndipo angalau yalimfanya Faraji kupata ujasiri, japokuwa ujasiri huo ulimtoka wote mara baada ya kuingia ndani na kuwaona mama yake pamoja na dada yake. Hivyo Faraji aliangua kilio kizito, hali iliyopelekea Zuena na Mrs. Ibrahim Kawela kubaki wakishangaa. Hali hiyo ikawatisha sana Zuena na Mrs. Ibrahim Kawela, hivyo ikawapa shauku ya kutaka kujua ni kwa nini Faraji analia kiasi hicho. Hapo ndipo ilipombidi Zuena amuulize wifi yake, "Wifi, kuna nini kwani kilichotokea? Mbona hatuelewi? Kwa nini Faraji analia kiasi hiki?" Hapo ndipo Veronica alipoinamisha uso chini na kuongea kwa unyonge sana, "Baba ameaga dunia." Kisha akaanza kulia. Taarifa hiyo ikawashtua sana Zuena pamoja na Mrs. Ibrahim Kawela, ambapo nao pia walianza kulia kwa sauti ya juu sana. Kutokana na sauti zao za vilio ndizo zilizowashtua majirani na watu wa karibu na nyumbani kwao, na mmoja baada ya mwingine alianza kusogea nyumbani hapo kutaka kujua kuna nini kinachoendelea. Na huo ndo ukawa mwanzo wa kusambaa kwa taarifa ya msiba ya marehemu Mzee Ibrahim Kawela. Hivyo ilibidi Faraji na baadhi ya majirani waanze kusaidiana kuandaa mazingira ya msiba nyumbani hapo. Muda huo Babla akawa ndo anafika kwenye kituo cha polisi ambako ameitwa mara baada ya kupigiwa simu na askari polisi hao. Lakini Babla mara baada ya kufika kituoni hapo akashangaa sana kumkuta na shemeji yake Chris yuko hapo, ambapo pia na yeye alimweleza kwamba amefika hapo baada ya kuwa amepigiwa simu na askari polisi. Baada ya wote kujua kwamba amefika hapo baada ya kupigiwa simu kwa pamoja, ndipo Chris akajikuta akiingiwa na uoga kiasi kwamba kaanza kuwaza, inawezekana kwamba Jack naye amekuja kunishtaki. Mbona nashindwa kuelewa, iweje mimi nipigwe simu na shemeji Babla apigiwe simu? Mbona napata uoga, kuna nini kinachoendelea? Mara Babla akasema, shemeji, twende ndani tukajue huko kinachoendelea. Hivyo Babla na Chris waliongozana kwa pamoja wakaingia ndani ya kituo cha polisi, ambapo baada ya kujieleza sababu ya kufika kwao kituoni hapo, ndipo askari polisi mmoja alimnyoshea kidole Babla na kumuuliza, wewe unaitwa nani? Babla akajibu, naitwa Babla Yunus Omanzi. Kisha askari polisi akauliza, unamfahamu mtu anayeitwa Catherine Yunus Boniface Maindo?
Barbara akashangaa sana mara baada ya kuulizwa hivyo, alilomfanya aanze kuzungusha macho huku akimtazama shemeji yake Chris kwa uoga. Ndipo akajikuta akibidi kujibu kwa sauti ya chini sana, kwa sababu anajikuta inamlazimu kutoa siri ambayo hakutamani shemeji yake aifahamu. Barbara akasema, "Ndiyo, namfahamu, ni dada yangu." Chris akashtuka na macho akamtoka mara baada ya kumuona shemeji yake akijibu hivyo. Alafu askari polisi akamnyoshea kidole Chris huku akimuuliza, "Ehe, na wewe unaitwa nani?" Chris akajibu, "Naitwa Christopher Daniel Sakilo." Askari polisi akamuuliza, "Ehe, na wewe unamfahamu mtu anaitwa Kate Boniface Maindo?" Chris akanyamaza kimya kwa sekunde kadhaa, ndipo akajibu huku akiinamisha uso chini na kuongea kwa sauti ndogo kwa kuona aibu, "Ndiyo, namfahamu." Askari polisi akamuuliza, "Ehe, huyo mtu ni nani kwako?" Chris akazidi kuona aibu, akanyanyua macho kumtazama shemeji yake Barbara. Wakati huo Barbara amekunja sura kumtazama shemeji yake Chris. Kisha Chris akajibu, "Ni mpenzi wangu." Baada ya Chris kujibu hivyo, Barbara akamtazama shemeji yake kwa dharau kuanzia juu mpaka chini. Mara askari polisi akasema, "Sasa hapa tumepokea maiti inayosemekana kuwa ni ya huyo Catherine Boniface Maindo. Kwa hiyo naomba mpite huko ili muje kuhakikisha kama kweli huu mwili ni wa kwake ama la." Taarifa hiyo ilimshtua sana Barbara, na hapo hapo akaanza kuchanganyikiwa. Kisha wakazunguka upande wa pili na kuelekea katika sehemu ambayo imewekwa maiti hiyo, ambapo mara baada ya kufunuliwa, ghafla baba alipiga kelele kwa nguvu kutokana na mshtuko, ikifuatiwa na kilio kikali. Muda huo Chris akiwa ameshika kichwa na kubaki hoi kutokana na kupigwa butwaa. Baada ya hapo ilibidi baba ampigie simu mama yake na kumjulisha taarifa za kifo cha Kate, hali iliyopelekea kutokana na mama huyo kujawa na uchungu, akashindwa kuendelea kuitunza siri hiyo ambayo amekaa naye kwa muda mrefu. Hivyo kwa mara ya kwanza alisubutu kumweleza mume wake Mzee Yunus Omanzi, hali iliyopelekea kutokea kwa mtafaruku mkubwa baina ya wawili hao. Hiyo yote kutokana na Mzee Yunus Omanzi kukasirishwa na tendo hilo la mke wake kuficha siri ya kwamba yeye ana mtoto mwingine zaidi ya Barbara na Jacqueline. Hadi nafikia binti hiyo kupata kifo, ndipo anaamua kutoa siri. Ikabidi baadhi ya ndugu wa familia hiyo waingilie kati swala hilo, wakawapatanisha wazazi hao wawili, na ndipo wakaanza safari kwa pamoja kutoka mkoani Kigoma kuelekea jijini Dar es Salaam, ambapo walifikia nyumbani kwa mkwe wao Chris. Kisha wakafanya mawasiliano na familia ya baba yake Kate, yaani Mzee Boniface Maindo. Wakapanga taratibu mbalimbali ikiwemo mahali pa kufanyia msiba huo. Ikaamuliwa kwamba msiba utakuwa nyumbani kwa mwenyewe baba mzazi wa Kate. Hivyo basi, ndugu jamaa na watu mbalimbali walikusanyika nyumbani kwa Mzee Boniface Maindo kwa ajili ya kuomboleza na kuandaa msiba, pia kuandaa taratibu za mazishi. Wakati huo kule Selo, Haji alikuwa amejitenga sehemu ya peke yake, amejikunja na bubujikwa machozi huku akifikiria, Baba, umeniacha kijana wako katika matatizo. Naumia baba, mimi naumia sana kuona umeondoka na kuniacha katika wakati mgumu kama huu. Tena ni wakati ambao nilikuwa nahitaji uwepo wako zaidi.
Nimejitahidi sana kukutibu babangu. Ah, umeniacha kijana wako nikiwa naumia mimi baba. Umeniachia familia mimi hii itateseka babangu. Mimi niko ndani huku. Basi hata rudi kidogo babangu, subiri angalau mimi nitoke huku ndani baba. Mungu wangu saidie mimi. Keti na Jaki, nani kawaua nyie? Mmeniachia majanga, mimi nipo ndani kwa sababu yenu. Leo hii naumia na kulia peke yangu huku ndani. Siwezi kupata hata nafasi ya kwenda kuswali kwa mara ya mwisho kwa sababu ya babangu. Ah, Keti, Keti, Jaki. Ah. Haji alisikitika, alinung'unika na kuhuzunika kwa uchungu sana kutokana na wakati mgumu anaopitia. Siku hiyo Haji hakuweza kupata usingizi. Usiku kucha alikesha kuwa ni mtu wa kulia. Siku ya pili asubuhi akafika mpelelezi ambaye alikutanishwa na Haji katika chumba maalumu na kuanza mahojiano. Wakati huo kule nyumbani kwa mzee Ibrahim Kawela wakawa wameshapanga na kukubaliana kwamba siku ya leo ndipo atapumzisha mzee Ibrahim Kawela katika nyumba yake ya milele. Hivyo taratibu na maandalizi ya mwisho katika kuandaa kaburi na mazishi kwa ujumla yakawa yanaendelea. Ikiwa muda huo Mrs. Ibrahim Kawela kule ndani anadai kutaka kumuona kijana wake Haji. Hivyo ilibidi Veronica na Faraji wamuite Zuena pembeni na kumweleza hali halisi inayomkabili kaka yao Haji. Na wakapatana kwamba kwa sasa watamficha mama yao taarifa hizo kuhusu Haji mpaka pale ambapo mazishi yatakapokamilika na kumfanya asiweze kugundua hilo. Hatimaye saa 6 mchana ikafika, muda ambao ulichukuliwa mwili wa marehemu mzee Ibrahim Kawela katika hospitali ya Temeke na kufikishwa nyumbani kwake, na ukakaa pale mpaka saa 7 mchana, ambapo ndipo ulipelekwa katika msikiti wa karibu na nyumba hiyo, afanyiwa swala ya mwisho, na kisha wanaume wote wakakusanyika kuanza msafara wa kuelekea makaburini, na wakashirikiana katika kulikamilisha swala zima la mazishi. Hivyo kuanzia hapo mzee Ibrahim Kawela akawa amepumzishwa katika nyumba yake ya milele. The Killer.